Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place.
Hello our good people. Hope mko salama. Sisi tuko salama. Nashukuru Mungu. Niko hapa ground, niko hapa ground. Na leo nimeona kitu fulani. Mimi nikiona kitu naambianga director nipe mic, wacha kamera. Na ile kitu yenye nimeona sijui kama iko hivyo. Juu nataka director aonyeshe kiplani na director uchunge wasione tunawamulika. Pole pole tu. Najua shida nimeona uniform. Ukishaona uniform, najua mtoto wa shule ni wa umma, ni wa serikali. Hata serikali yasemanga inalinda watoto wa shule. Yule ni mtoto wa shule. Yule ni mtoto wa shule kama sikosei. Yule ni mtoto wa shule. Leo ni siku ya shule. Naona mpaka ako na tai, ako na uniform. Na naona hapo kando kuna mtu wake. Sitaki kuangalia wasijue tunaongea kuwahusu. Hata director najua amejiseti vizuri mahali hawezi notice. So nikajiuliza aje, mtoto wa shule, siku ya shule, na nguo za shule, na amekaa kwa kichaka sahi, na hajakaa peke yake. Naona kuna ndume. Sasa ni kama anasimama ama atakaje? Wasiende, hafai kuenda, hafai kuenda. Hebu mulika, hebu mulika, hebu mulika, mulika. Wasiende ama wataenda? Wasiende. Nataka nifike hapo, lazima nijue. Naona watu wanasema hii kazi haifai, hii kazi achana nayo, hii kazi ni ngumu, lakini kusaidia lazima tutasaidia mahali tutaweza, sababu yule ni mwanafunzi, yule ni mwanafunzi. Angekuwa sistangu ati anasomeshwa na saa hii ametulia hapo inaweza kuwa mbaya. Acha nifike. Tycoon, kuna kitu nimeona hapa na nishaisoma mahali. Hebu kuja uione bila kamera. Uniambie hii ni nini gani? Inaitwa mumea. Nishaiona mahali.
Aya.
Hii ni mumea gani?
Uski ni nini? Hii ni asset.
Sinajua. Si nishaiona mahali.
Hii ni asset. Ni ng'oe.
Utaharibu. Mark mahali iko utakuja. Inaweza ina
We, hiyo ni shada.
So tufike hapo. Twende Tycoon.
Cheki, acha mimi nikae hapa.
Ujifiche na usitake wajue kuna kamera. Juu nataka niwaambie hakuna mambo ya kamera. Hata sijui mic lakini hawezi jua. Sasa nijifanye naenda kununua shamba. Ama niwaambie hiyo shamba ni yangu. Tycoon, jiseti, jiseti, sitaki waone kamera. Sitaki waone kamera, sitaki waone kamera. Halo. Vipi? Mnafanya nini kwa shamba ya babangu? Nauliza mnafanya nini kwa shamba ya babangu unamwambia aache na hawa? Eh?
Kwani shamba tunafanyia nini?
Ati?
Shamba tunafanyia nini?
Siko na ubaya, ni vitu niko nauliza, unajua nilikuwa nimekuja kuangalia mimea yangu. Na shamba yetu.
Hatuna ubaya.
Na si mungeongea na huko mbali, si kwa shamba.
Kwani kuna shida kukaa kwa shamba?
So mko kwa shamba ya babangu na mnataka kuanza kuniongelesha vibaya. By the way, acha niangalie. Kuna mahali tunataka kupanda bila ruhusa.
Imeandikwa wapi ni ya babako na kama ni uongo?
Hapa niko nani? Uko aje by the way, hata sijakusalimia. Hapa niko nani? Unajua hata mko na bahati mimi nimewapata.
Hapa ni
Ingekuwa ni babangu mngeletana juu sana. Yeah. Kwani hapa kuna shule karibu?
Kwa nini?
Ama uniform ni ya?
Si ni ya shule. Mimi ni mwanafunzi lakini niko na mpenzi. I don't value kuenda shule.
Tuko na
Nimedanganya. Nimedanganya naenda shule but
wewe.
tuko na yeye hapa.
Hebu tokeni kwa shamba yetu. Ndeni huko. Na uniform zenu.
Tutajua aje ni yako? Shamba ni yenu, tutajua.
Wewe, nakwambia mtoke kwa shamba yetu. Najua hamwezi anza kung'ang'ania shamba yetu.
hatutoki.
Endeni huko.
Si eti kwani kuna kitu tunafanyia shamba?
Na si ni yetu ama?
Imeandikwa wapi ni yenyu?
Si mambo ya kuandikwa, nikuja title deed ama unataka aje?
Enda ukuje nayo ndio tuseme ni
Si enda ukuje naye.
Wewe msianze mambo zenu, hebu tokeni kwa shamba yetu.
yenyu, ama ukuje ama ukuje na mzazi.
Endeni huko. Endeni huko.
Hakuna mahali tunaenda.
Enda ukuje na huyo, enda ukuje na huyo babako, piga simu.
Nitapiga simu. Kijana uko na mang'aa, si ndio?
Piga simu.
Sogoje. Tulieni hapo tu. Najaribu kuambia mtoe kwa shamba yetu na
Ama tuonyeshe madocument.
tulia nipige simu. Kaa hapo. Si umesema? Jua nilikuwa nimejaribu kuwauzia uoga lakini. Halo. Baba. Usikii kuna watu wako kwa shamba yetu hapa na wanakataa kutoka. Wanakataa, wanasema hawezi toka. Sawa. Haya, waitie polisi. Si umesema hii shamba si yetu.
Bora akuja na madocument. Hata akikuja na maaskari, pia familia yetu iko na maaskari. Maaskari wanatuambia nini?
Wewe unasema kuhusu maskari wewe. Kwetu kuna jeshi. Achana askari. Kwetu kuna jeshi.
Tukatai.
Na si ugoje, si mtulie tu hapa, bora msipite hapa. Si nimewambia mtoke mkakataa.
Hawezi toka.
Tunatulia hapa akuje. Lazima mtasema mlikuwa mna
Kwa mtu akikaa na mpoa wake kuna shida.
si mambo ya kukaa na mpoa wako. Unakaa na mpoa wako shamba yetu. Na nakuongelesha unakataa, unaanza kuongea vibaya ati juu kuna msichana hapa.
Na kwani tukikaa kwa shamba yani kuna shida gani?
Na si muende kwa shamba yenu nyinyi. Mbona mkuje kwa shamba yetu? Mnaleta mpaka mnakuja kuharibu hapa. Hata sijui ni nini mlikuwa nini by the way mlikuwa mnafanya hapa.
Tunaharibu na nini? Si tulikuwa tunaongea. Kwani tunaweza kuwa tunafanya?
Najua hata labda ndio maana hata hii shamba itoangi chakula. Kama hii mambo ndio mnakuja kufanyia hapa.
Si mweke shamba bolea ndo ipate itoke.
Zile ni sukuma zenye nilipanda juzi, hata haziwezi mpaka kuwa vizuri sababu ya ile mambo inafanyiwa hapa shamba yetu.
Mambo gani uliwahi ona wangapi hapa ndo useme mambo?
Nimezoea, nimenasikianga wanakujanga hapa na ile siku yenyewe
Ulisikia ulipata wangapi?
hamjai nipata na bunduki nyinyi.
Kwa unafaa utuache. Kwa hiyo tukikaa hapa kuna shida.
Ngoja.
Unaweza beba bunduki?
Ngoja, hata nasikianga kuna kwa ile kibanda kuna venye mambo yenye inafanyiaka. Na mmetoka wapi by the way nyinyi? Na unafanya nini na mwanafunzi?
Mimi si mwanafunzi.
Amekwambia ni mwanafunzi.
Hii uniform inavaliangwa na nani?
Sasa hii shule zimeshafungwa.
Na amevaa uniform na tai.
Kwa hiyo kuna shida. Sika mimi nampenda, kuna shida.
Kwani watu wakipendana nikuwe si nilikuwa navalia chenye nataka, kwani lazima nikuwe shule ndo nivalie hivi?
Oh, your dress your choice.
Yeah.
Oh, so uliamua leo udunge uniform. Oh, hiyo ndio luku yako ya leo.
Hiyo ndo look yangu.
Ni safi. Pia mimi nitavaa uniform kesho hadi na sweta.
Haina shida, wewe vaa yako, wachane na sisi, wachane na waliopendana.
Ni sawa, ngoja tu.
Ama utafute wako.
Ai, mimi niko naye hata si moja.
Wewe wako ni wa shule.
Niko na watatu wa shule.
Na nini na mbona tunasumbuana?
University. Si primary.
Unakaa kukaa na mtu wa university wewe.
Ai. Wewe unacheza na mimi. Wewe unacheza kuwa na hii shamba.
Na kwani shamba si yako?
Ni ya babangu.
Kwani babako?
Uache kuringa na vitu ya babako.
Acha kuringa na vitu za wenyewe, tafuta yako uringe nayo.
Si hadi wewe uringe na vitu za babako.
Mimi sitaki kuringa na vitu za juu hatuwezi fanana.
Mimi naringa na vitu za babangu juu niko nazo. Unajua labda wewe unaweza kuwa baba yako hana kitu.
Na kama ako nayo.
Na si uringe nayo.
Si ndio anaringa, si nimekwambia kwetu kuna
Na siuende uringie huko, si kwa shamba yetu. Unajua shida unaringia kwa shamba yetu.
Mimi sina show off ka wewe. Hatuwezi fanana, watu wafananangi.
Lakini shamba yetu hamtakuwa mnaleta hii mambo huko.
Mambo gani unaona?
Yaani shamba tunalima sukuma inakosa hata kutoa mpaka sukuma yenye unaweza kuwa nayo ugali sababu ya madhambi zenye mnaleta hapa.
Madhambi
Saa hii hata labda kuna madhambi mmefanyia hapa.
Umetenda nini? Usiende uangalie.
Kwani inaonekananga ama ni wapi inaandikwa?
Na unajua aje kama kuna madhambi?
Na nini dhambi gani Unajua aje?
Mlikuwa mnafanya kwa kichaka, si mngeenda huko.
Kwani lazima tusimame kwa njia?
Kwanza mnajificha ati hapa ndani.
Tuonyeshe.
Hata niliwaona by the way, ati si hata niko na hiyo video yenu mkifi. Si mlikuwa nini?
Na kwani kuna shida?
Oh.
Hakuna shida.
Sasa mtoke basi muende kwa endeni. Niache na nyinyi.
Sasa tukienda itakusaidia na nini?
Tokeni tu hapa tafadhali.
Hatuwezi toka hapa, labda wewe utuache juu umetupata hapa na hatujakuambia tumemaliza chenye tulikuwa
Msichana uko na kiburi sana. Ati labda mimi nitoke. Nitoke kwa shamba yetu.
Juu hatujaamini bado ni yenyu.
Kwani kutoka ukitoka, Nimekwambia kuja na document ndio tukubali shamba.
Juu ya nini? Nikuje ku approve ati shamba ni yetu na documents.
Na unajua aje kama ni
Watapeli wamekuwa wengi.
Nikuje ni proof watoto wa shule.
Na unajua aje kama ni Mimi naona nikiwa wa shule.
Wewe ni wa shule kwanza wewe. Mbona unavaa shati mbili?
Kwa hiyo kuna shida.
Msichana. Wewe uko form?
Kwa nini?
Sinauliza tu.
Mbona unamuuliza?
Unajua hata wakati mwingine ni vizuri kujuana, tuache mambo mengi.
Ati niko form?
Mimi naelewa. Hata wangu nishaimleta hapa. Lakini muache kuleteana kule kukujanga hapa. Muende mbali ama mnatafuta nyumba. Nyumba ni 500 mzee.
Hatutaki nyumba, tunataka huku.
Kwa shamba yetu.
Nataka kabrizi, kabrizi hivyo.
Free zone,
Wewe unaitwa nani?
Kwa nini hiyo maswali sasa imetokea wapi?
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Edu.
Naona uko na mali. Naona uko na mali hapa.
Sikatai, mali niko nayo.
Naona huyu anaangalia hizi sana, anashangaa ni za nini? Hizi nakuanga na shida nini? Ya hewa. So hizi huwa ni za hewa hizi.
Hiyo hatukatai.
So mlikuwa mmekuja shamba yetu kufanya nini hapa?
Sikutulia, wewe so umetupata tulikuwa tumetulia.
Na mtoto wa shule?
Kuharibu mastarehe.
Ati mtoto wa shule, nimeandikwa wapi mtoto wa shule?
Hata kama amevaa uniform, ameandikwa wapi mtoto wa shule?
Ati Gorono Primary. High Gorono Training Second. Sawa. Ajua kama hujui head teacher wenu, principal wenu ni brother babangu.
Ati principal.
Principal hii shule.
Kwa hii shule? Hata ukai.
Nasema si mimi, brother ni brother ya babangu.
Sasa huko wewe na wewe kwenu, wewe ni nani kwenu?
Si mimi ni mtoto. Mimi ni Mimi ni mtoto wa babangu.
Wewe ni mtoto? Unakaa mtoto?
Mimi ni mtoto wa babangu, hata ni mimi first born. Na ni mimi na
Na first born uko na nini ama ni kutetea shamba ya babako tu?
Heri kutetea kitu yenye unaona kuliko labda wewe hata una kitu ya kujitetea nayo.
Bado hata hujagawiwa mahali. Mimi niko nayo.
Nini?
Gari si imesimama pale.
Umeacha gari ukakuja kwa msitu.
Si ndio?
Acha
Juu gari iko na joto. Si gari imesimama huko, tumekuja kwa kaburi.
Hii miguu si ya gari. Hii inaonyeshana hata umetembea kutoka mbali sana.
Tumetoka huko kuja hadi hapa.
Ona msichana venye, msichana mrembo lakini anapiga maisha hapa nje, unampigisha vumbi ona.
Vumbi gani? Na
Msichana wewe. Mimi najua wewe ni mwanafunzi by the way.
Unaona kama mwanafunzi?
Naona.
Na ni nini nakuonyesha na kama mwanafunzi? Wanafunzi wako shule wanasoma, mimi na enjoy.
Sawa. Si tumesema tugoje polisi wafike.
Na kwani hao polisi wenu hawafiki?
Hata ni jeshi, si polisi.
Siwaambie waharakishe. Tuangalie chenye watafanya.
Lakini unajua napeana pesa. Nyinyi unajua hata mjui hivyo. Mnajua hivyo?
Tunapeana nini?
Si pesa.
Pesa ya nini? Si kwanza ujisaidie ndio ukuje kupeana pesa.
Ndio ukuje usaidie wengine. Mtu ajisaidianga, alafu wengine inakuja baadaye.
Msichana unajua unaharibiwa maisha. Ama
amekwambia anaharibiwa.
Si uniulize kama naharibiwa.
Kama angekuwa anaharibiwa angekuwa hapa.
Ni mtu wako?
Hewi ni mtu wangu nampenda.
Man brother, siwache mambo mingi. Utashikwa.
Gani? Tutashikwa na nani?
Utashikwa, mimi nakwambia.
Tutashikwa na nani?
Serikali iko na mkono mrefu.
Hatukatai.
Najaribu kukusaidia kama brother. Unaona? Acheni kuvaa uniform na mnakuja kwa kichaka.
Kuna.
Hebu niambie, ingekuwa sasa ni brother yangu mwenye ni askari amekuja akawapata.
Siwezi. Kwani ako na nini? Kwani askari ako na nini?
Angejua.
Na si mngeshikwa?
Ungeshikwa ni kwani kuna kitu tunafanya mbaya ndio tushikwe?
Hakuna kitu mimi najua hakuna kitu mbaya mnafanya.
Na
Na ni nini?
Lakini sasa kukuja kwa shamba yetu na uniform, si hata ungevaa nguo zingine.
ni nini mbona unasema? Na kwani kuja kwa shamba kuna maanisha nini? Aa, nilikuwa nataka hizi.
Uliingia shule leo?
Hmm?
Uliingia shule?
Kwa nini?
Sinauliza tu, yani usikuwa na ubaya na mimi. Si ati unajua ni vizuri kuongea. Usikuwa na ubaya na mimi, mimi ni youth man. Unaona mimi ni youth man. Mimi ni mdogo kama nyinyi. Naona ni kama tuko rika moja, wacha tunaongea tu. Kwa nini hukuingia shule wewe hata usingevaa?
Ni nini nakuonyesha sijaingia shule? Kama wazazi wangu hawashughuliki, wewe ni nani unashughulika na maisha yangu?
Na kushughulika si shida, lakini unafaa unajiuliza huyu mtu kwa nini ameniambia hivyo? Huyu ni mtoto wa shule by the way. Mimi naona hivyo, huyu ni mtoto wa shule.
Sikatai.
Anakaa tu mtoto wa shule. Wewe umekuja ukamleta kwa shamba yetu.
Bado hatujaamini kama shamba ni yako, hatukatai.
Ni yetu, yetu.
Nilikuambia ukuje na documents ndio tuamini shamba ni yenu.
Nakwambia hapa tunapandanga. Nikuje niuonyeshe shamba ni yetu. Hebu angalieni zile mahindi.
Sasa ukikuja kutuambia hivyo,
Ona ni zile mahindi. Niambie nini nafanya?
kwani mahindi zinakukaa?
Nini nafanya hiyo mahindi isikue? Na hii mchanga inafaa produce kitu safi.
Sasa kaa nyinyi hamweki mbolea, mnataka ikue aje?
Ni dhambi zenye mnaleta hapo. Na hizo dhambi
Dhambi gani?
Dhambi zinaletwa na nani? Umeona dhambi gani?
mnaleta laana hapa.
Laana ya
Kwanza hata kwa kitu nataka kuangalia. Labda mnaweza kuwa
Tuangalie kwani hapo.
he. Sawa. Endeleeni venye mnaendelea.
Endelea, wewe ndio umetupata, wewe ndio unafaa utuache.
sasa umetupata kwa shughuli zetu tuna enjoy.
Sawa, acheni sasa niwaambie. Ni venye unajua lazima uongee na watu ndio muelewane.
Sasa mbona umekuja kusema
Kuna sikiza. Lazima tu muongee na mtu ndio muelewane. So hapa kuna nini? Kuna fomu ya pesa. Nishaelewa kila kitu. Kuna fomu ya pesa.
Pesa iko na
Kuna mahali mnaweza pata 5K. Mimi acheni niwaambie ukweli.
5K ya nini?
Sio, sikiza nikwambie.
Ama unaona tunakaa shida?
Hapana, hii inapeanwa. Unajua hata kama huko na 100 upate hiyo 100 umepa. Unaona? So msikatae pesa. Hapa kuna 5K ambayo nataka mchukue mbio mbio. Sasa una wale watoto wakikuja saa hii, hebu niambie wangewapata venye mlikuwa mnafanya hapa.
Kwa hivyo kuna kitu tulikuwa tunafanya.
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya, na kama ni vibaya wamejua aje ni vibaya. Hakuna kitu tulikuwa tunafanya, we are just enjoying.
Hatujakwambia tuko na shida ya pesa.
Ni sawa, mimi naelewa mnaweza kuwa hamna shida ya pesa, lakini hapana, hakuna mtu ataka maskini.
Ama tunakaa maskini by the way. Na ni nini mbona umeanza?
Hii shati najuanga inatoka 1300. Hii yenye amevaa ndani ni ya 150. Si ndio? Najua hiyo uniform, hata hizi viatu najua ni za pesa mingi. Najua hata hizo viatu zinaweza nunulia nguo kutoka juu mpaka chini. Ni sawa. Lakini ukiona mahali unapata pesa, usipoteze chance. Hii ni pesa ya mbio mbio. Unaona?
Hebu tuambie hiyo pesa
Hiyo pesa inapeanangwa kwa couples.
couples. By the way sisi ni couples. Ama ni aje babe?
Ni ukweli.
Inapeanangwa kwa couples. Lakini sasa shida ni huyu amevaa uniform. Lakini haina shida hata kama ni mwanafunzi. Uko form?
Mimi niko form 3.
Uko form 3. Na wewe umemaliza shule?
Mimi nimemaliza shule. Hata niko kazi.
Na unajua sijui ni kwa nini na hii kitu lazima juu ya security yangu nawekeanga mtu. Unaona? Tukiongea na nyinyi, by the way shamba ni yetu. Mimi niko very very highly, inaitwa highly nini? Secured. Hapa wananiona. Unaona?
Kina nani hao?
Mimi huwezi nipiga. Mimi najulikana.
Sikatai. Najua ni mwenyeji, hatukatai.
Unaona? Hata si mwenyeji. Hii kitu nikiwa tu nayo, acha hata nikuweke kwanza. Hivi. Yaani tukuwa tuko safe. Na wapatia pesa 5000. 5000 inakuja. Napeanga couples.
5000 tunapea kila mtu yake ama?
Mkiwa watu wawili.
Oh.
Si kila mtu yake. 5000 mkiwa couples. Na napeananga na njia ya kutaka kujua kama nyinyi wapenzi. Na inanga restrictions juu ya miaka ama shule. Ni venye nilitaka tu kujua, lakini nishajua kwa shule na shaniambia kwa form 3. Na ni sawa, unajua nini tutoka mbali. Wangu tulianza naye tukiwa class 6. Unaona? Alikuwa anabeba chapati, mimi nabeba githeri, anani-exchangeia.
Unaona? Yaani mimi najua ni mapenzi.
Sharing is caring.
Sharing is caring, si ndio?
Hata mi wangu tulipendana akuwa form 1, mimi nilikuwa form 4.
Oh, akiwa form 1, wewe ukiwa form 4. Akaenda form 2 mwaka mmoja, wewe ukakuwa ushatoka.
Nishatoka.
So umekaa miaka 2 nje in short, si ndio? Na mlikuwa mnasomea shule moja? Mlikuwa mnasomea shule moja. Ni sawa sawa, ni sawa sawa. Naweza wapea hiyo pesa ama unaonaje?
Si mbaya.
Hiyo pesa unajua
Pesa hatuwezi kataa pesa, lakini itategemea unatupea pesa aje.
nawapea pesa na kuwafanya ka interview.
Interview kaa gani?
Interview gani?
Kidogo tu kaka watu wamependana, naweza wauliza mlipendana lini, naweza wauliza maswali tu dogo dogo. Maswali tu ya mapenzi. Sijui kama mnaweza nipatia dakika 2 ama hata 5 ama 10. Tuongee. Hii ni pesa.
Haina shida.
Haina shida.
Poleni kwa kukuja kuwasumbua, hata kama mlikuwa kwa by the way shambani yetu.
Sawa, tushajua shamba ni yenu lakini hatuko sure.
Ni sawa, ni sawa. Yaani hata sitawauliza kukua hapa by the way.
Tunakuamini tu.
Sitawauliza, lakini msikuwe mnaenda huko kwa shamba sana. Kama ni hapo mahali tumewapeni hapa kando, unaona hapa?
Kwa hiyo kuna kitu tunafanya ndio tupe hapo kando.
Yaani kutulia hapo.
Mtu anajichagulia kwenye anataka. Sasa utatuambia tukae pale na kunajua na sisi tunataka mahali kuna kivuli.
Hapana, huko ndani msiende. Huko ndani msiende. Juu sasa zile mahindi si mnaona vile sasa zinakuwa. Hizo sukuma si unaona vile kunaendelea.
Hakuna mahali hatuwezi enda.
Ni sawa, ina shida. So nyinyi ni wanafunzi. Huyu ni mwanafunzi, wewe si mwanafunzi. Na mnapendana. Nilikuwa nauliza aje? Hii pesa niwape. Tufanye interview.
Si tufanye, hakuna shida.
Asante.
Interview ya nini sasa?
Nika interview tu kadogo kuongea. Ndio upate hiyo 5000 pesa itoke. Hata kuna kitu nilikuwa nataka kuwa surprise nayo. Sijawamulika by the way, lakini ni kuna msee wa kamera. Hebu angalieni pale. Sijui tokea tokea Tycoon wakuone.
Yaani
Kuna jamaa atatoka hapo ndani.
umetuweka online.
Hata hajaanza, ndio maana nimeomba ruhusa before sasa niwamulike, muniambie ni sawa. Tufanye hii interview. Ndio yule huyo mwenye anatokezea hapo kwa kichaka.
Na tuko sure huko umetuweka online.
Hakuna mtu amekuweka, hata ukamwambia si unaona hajaifinya. Akifinya tu anasemanga. Ndio maana nimeomba ruhusa. Ningekuwa mbaya singesema tuko na kamera. Unaona? Huwa tunaambia watu tuko na kamera. So sijui kama utakubali tufanye hii interview. Nimwambie awasha kamera.
Sasa hii mambo ya kamera na tuko tunajua kama uko na kamera.
Hey.
Sasa umeanza zipi wewe?
Ndio maana ni dakika 10 kuulizana tu maswali ndogo ya nini?
Na interview itakuwa ya nini?
Ya mapenzi. Naweza kuuliza ulimpendea nini? Naweza muuliza mlipendana lini, mko na miaka ngapi? Kwa nini ukaamua kuwa smart hivi? Unaona? Hivyo tu maswali tu dogo dogo.
Ni sawa basi, maswali uliza.
Sawa, unaweza simama hapa kando ama mimi nisimame hapa ukae na mtu wako. Hii shamba yetu unajua shida inakuwa na maji. Tuangalieni pale sasa. Tunaweza washa kamera. Awashe, nimwambie awashe.
Hakuna shida.
Mnaweza washa.
Sawa, washa, wameitikia. Sawa, ashawasha. Sasa akiwasha, nikiuliza hizo maswali kadhaa, mkuwe mmepita na nione ni kweli mnapendana, mimi niwaachia 5000 by the way. Na nitawatakia mema, muende mbali. Mimi najua watu watokanga mbali sana. Unaona? Naelewa. So nilikuwa nauliza hivi, mko na simu? Uko na simu? Wewe uko na simu?
Niko na simu.
Iko. Unaendanga na simu shule?
Hiyo si shida yako.
Oh, sawa sawa, pole. Kweli si shida yangu. Oh, nimeona mko na simu. So nyinyi hupigiana simu, mnaambiana maneno matamu, si ndio?
Obvious.
Hiyo interview tunafanyanga na simu. Inafaa unipe simu yako, inafaa nipe simu yako.
Ai, simu yangu sipeani.
Niangalie. Kwa nini?
Sasa nitakupea simu yangu ya nini?
Siendi nayo. Hata yangu naweza kupea uishike, ndio usione kama naenda mahali. Nafanya tu ika interview. Unajua ni interview. Na lazima nifanye hivyo, ndio nakuwa nimeambiwa hivyo. Hizi pesa zinatoka kwa kampuni. Inaitwa Judas Investment Company. JIC, Judas Investment Company. Hii ni kampuni ambayo imekuja kuinua mafamilia kutoka wakiwa wadogo. Hata tukipatana watu ambao ni wadogo, yani ndio wameanza, bora mnapendana, bora ni confirm na simu zenu tu mnapendana,
Haina shida.
mnapata pesa.
Simu yangu sipeani.
Hakuna kitu yenye nitafanya nayo mbaya. Nataka tu kuangalia, nataka kama huyu naweza kuangalilia, anaweza kuwa nakwambia nakupenda. Lakini ni ukweli nakupenda? By the way, mnapendana?
Eh, mi nampenda.
Hai.
Na siwezi mcheat.
Hii bwana, sioni mapenzi hapa.
Eti huoni nini?
Mapenzi.
Hakuna shida, borake tunapendana na tunajijua.
Mnaweza nisaidia simu tupate hiyo 5000 by the way. Ni vizuri if
Mi naweza kupea yangu juu unajua simcheat.
So we umcheat.
Mi simcheat.
Ndio maana umenipea. Kama humcheat tunisaidie simu yako. Asante. So tuanze hiyo interview, si ndio? Kabla tuanze interview, naweza wapatia dakika 2. Naona you are apple, the only nanasi in your garden, the only dania in your garden. Ningependa kukupa dakika 2 uweze kumwambia kitu. Uona, uweze kumwambia kitu. Yani mwambiane maneno matamu, si unajua ni mtu wako. Kwanza tunaanzanga na hivyo kabla nipatiane hizi simu pale, ziwekwe kwa check up ya kampuni. Ikishawekwa check up, nikuje. Mkuwe mnaambia maneno mazuri. Poleni by the way kwa kukuja kuwa inaitwa kuintimidate ama yani, poleni kwa kuwasumbua. Najua labda mlikuwa na wakati wenu mzuri, labda mlikuwa mmeamua mkuje out, mkuje mfurahie, mkuje mbreathe. Poleni. Lakini pia sinawapea pesa. Pesa ikipatikana hata hiyo inaweza weka hiyo gari umesema uko nayo, kama ni ukweli uko nayo, unaweza weka hiyo mafuta na ikafikisha mahali, unaona? So ambianeni maneno matamu, nifike pale niweke hizi simu kwa check up, nikuje, si ndio?
Sawa.
Tafadhali hata sitaki kusikia maneno matamu mkiambiana. Ninyi wenyewe mwambiane. Asante.
Sawa.
Haya. Sasa babe, ni nini unaona huyu mtu ako serious ama anatudanganya? Anaweza kuwa anatuchezea.
Pia mimi naona ni kama anatupima ndogo.
Mi siwezi muamini. Huyu mtu anacheza na akili zetu. Siamini kama kuna kitu anafanya.
Hapo hakuna, hapo ni kutupima hata hiyo pesa.
Hata nashangaa ni nini umekimbilia kumpea simu. Sasa simu itamsaidia nini?
Sasa sijui, lakini sasa tunasikia venye wanasema hapa sasa ni kupunguza tu maneno. Lakini sioni kama ni kitu ya ukweli 5K na hii uchumi wa Ruto.
Siamini. Hey, nani anaweza toa? Sasa nani anaweza toa 5K apee mtu? Like serious?
Hakuna mtu anaweza peana hiyo pesa.
Anatudanganya hapa, ni time anatuwestia tu.
Wanakuja kutuwestia mahepi zetu hapo.
Sasa hata tulikuwa tuna enjoy, ametukatia. Na sasa unaona ashaenda, sasa tutafanya nini?
Sasa itabidi tuwaoje tu simu. Sasa ishakuwa.
Nashangaa ni nini umekimbilia kumpea simu juu sasa siwezi mtrust.
Lakini mimi namtrust juu hawezi enda na simu juu sasa. Juu unaona ni kuangalia kama tunapendana. Na mimi nakupenda, siwezi kuwa nakucheat.
Si pia mi nakupenda, sina kupeanga simu yangu unaenda nayo, nachukua yako naenda nayo. Sasa ni nini? Why can't you trust me ama uniamini?
Nakuamini.
Na ni nini shida?
Kuna shida sasa, si ni kupunguza tu hiyo maneno yako nayo.
Sipendi mtu akiinterfere kwa life yangu, sipendi. Sasa sijui nitafanya nini but ni sawa, it's okay.
Mshamaliza kuambiana maneno matamu?
Tushamaliza.
Niko hapa, sijaenda mahali. Niko hapa. Acha huyo mkanda wangu wa sign, ana sign tu karatasi. Na hizo sign simu ziangalie check up 1 2 1 2. Tuanze. Tuangalie kama ni ukweli unamcheat. Unaona? Tuone kama yeye anakucheat. Sababu unaweza pata venye unaona yeye ni yeye the only nanasi. Pia yako na mango. Acha tuone, lakini naomba mkwe pamoja. Unaona?
Si tuko pamoja.
Na unaita nani?
Mimi nikwambia naitwa Edu.
Edu, na wewe?
Mi naitwa Esther.
Esther. Umesema mnajuana kutoka form 1 mpaka form 4. Kuna changamoto ambazo mnapitia kwa mapenzi yenu? Nyinyi mko sawa?
Si tuko sawa.
Si tuko sawa.
So hakuna changamoto zile zinakuwa kwa kazi, si kazi yani kwa relationship yenu?
Hakuna. Si tunapendana tu hivyo vile tunapendana. Kama chanda na pete, hata nangoja amalize shule nimuoe.
Oh, anamaliza sasa, si ni next year. Ni mwaka moja tu utamgoja, si ndio? Utamgoja. Unampendea nini? Unapendea huyu mtu wako nini? Nini yenye unaweza sema huyu mtu wangu nampenda juu ya hivi? Kama wangu, example. Mimi wangu nampenda juu ni mrembo.
Unaona? Alafu kuna venye napenda watu wenye wako na miguu kubwa, refu, unaona? Alafu pia napenda watu dark. Unaona? Mimi nilipendea hivyo. Wewe wako ulimpendea nini?
Mimi nilimpendea juu ya tabia, juu tumelelewa pamoja, ni mtu namjua.
Oh.
Mimi nilimpenda tu juu ya
So despite kuanza kudate kutoka form 1, mlikuwa mnajuana mpaka mbele.
juu tumeishi pamoja.
Acha nichukue hizi, ndio? Mmeishi pamoja, lakini kudate ndio mlianza kudate hiyo wakati akiwa form 1.
Saa kuwa form 1.
Au ulimgoja kwanza amalize primary? Sawa. Kufika form 1 hivi kwa form 4 ukasema hapa ni mimi na yeye, si ndio? Na ni kweli mambo hutoka mbali. Si nimekwambia wangu tulijuana lini? Mapema. Yaani huyo msichana alikuwa ananipenda design yenyewe. Wakipika chapati, si tumepika githeri. Abebe. Ananiexchangeia. Unaona? Na tumeenda hivyo saa hii tuko na watoto watatu.
Watatu.
Nyinyi mnatarajia mtoto ama mko na mtoto? Labda.
Bado hatuna mtoto.
So tunatarajia.
Oh, mnatarajia.
Nangoja amalize shule.
Wa kwanza amalize shule ndio maneno ikuje. Oh, unasema ziko sawa? Alafu umewasha torch. Ama unamulika soko? Nipe.
Iko sawa.
Amekuwa na maswali mingi, sijui niseme nini. Sasa ametuingilia deep, sijui ni nini anataka kutuambia. Na ni nini anataka kujua kwetu.
Ndo nashinda. Juu sasa hiyo maswali zimekuwa mingi sana.
Sawa, simu ziko hapa. Ah, naomba nianze na hii. Si ndio? Tuangalie, hii ni yako. Tuangalie kama unamcheat. Na before tuanze, kuna swali naulizanga. Kama unajua kabisa unamcheat, usiniambie niangalie hapa. Unamcheat. So naweza angalia.
Angalia.
Ina huku. Huku mtu anafaa asimame vizuri.
Na unasema shamba ni yenyu na vile inakaa hivi hivi.
Ni venye tulikuwa tunataka kujenga. Sawa? So tunaenda inaanza na direct messages. Hii hata ina WhatsApp by the way. Tuna aha. Nini umesave aje huyu?
Tuangalie tu. Msave babe.
Sawa, nimeona. Ni kweli ndio hii. Nimekusave babe. Si umeona? Sawa. Kuna Aizo, Aizo ni nani?
Haizo. Ni best yangu, hata yeye anamjua, tulikuwa tunachop na yeye.
Unamjua?
Eh, namjua.
So, acha niangalie. Textbook. Oh, pia yako shule. Unaona Kigogo. Bado mnafanya Kigogo? Kwani Kigogo bado hajatoka kwa nini? Kwa setbook ama?
Ilitoka. Sasa tunafanyanga bembea.
Bebea. Naona ushaisoma Kigogo ukamwambia zi. Sawa. Tuache na hiyo. Tunaenda kwa sijaona kitu by the way kwa hiyo chat kwa hizo. Miriam.
Miriam ni dem.
Tunione. Unajua siku hizi unapatanga umeseviwa Miriam. Kumbe ni wewe. Ni kweli, ni kweli. Kuna kitu sinaona. Nataka tupatane mall kesho sitaweza. Sinaona. Miriam haina shida. Yobra.
Yobra. Yobra ni mfanyakazi, wanafanyanga kazi na huyo.
Unamjua? Tunaweza ona venye wanaambiana ama wanajuana in deep, sababu unajua sasa ukipata watu wana chat na nini.
Angalia tu.
So Yobra akasema amefika. Akamwambia hata ndio nilikuwa nikuulize. Hey, leo mumechelewa sana. Akasema tulikuwa tunabadilisha gari taya alafu ikatukalia. Hata amesema anakuja direct home. Akasema imagine hajafika. Ehe, mcall uniambie tunahitaji kuongea na yeye, kuna spana zangu amebeba. Akamwambia akifika nitakwambia. Mwambie nibebee zenye asubuhi sababu mimi naweza kuwa nimelala akifika. Ehe.
Hata amefika. Akamwambia tumeongea, kuna kitu.
Yeah, nakumbuka akiniambia.
So unakumbuka. Sawa, tunatoka hapo. Willy ni nani?
Mary.
Willy.
Willy.
Huyu.
Cousin.
Cousin. Kwambia yo. Kamwambia yo. Rada rada. Kamwambia safi safi. Mageni. Ni mambo ni kweli. Unaona mambo mpaka mambo ya kukaa. Mambo ya nyumbani huwezi soma. Lakini unaweza angalia. Ama unamjua?
Namjua ni kazini yake.
Oh, sawa. Josh.
Josh ni cousin ya huyu.
Hata ni I tried to call you, si message. Unaona? I tried to call you. Sawa. Huko inbox hakuna. Acha niende kwa outbox. Inaitwa outbox ama sent box. Sent messages. Nione zako za nimetuma. So kwa sent, oh, kuna hizo ili tumesoma. Hizo tumesoma Josh. Sawa. Hii simu haina kitu, hebu angalia. Acha angalie. Iangalie, iangalie, angalia uone kama anakupenda. Sione kama iko na kitu. Na ni kweli mnapendana?
Unaona pia ni cheat. Hii yake iko sawa.
Umeitikia. Mpe hug. Muhug. Kupata mtu mwenye kucheat si rahisi. Asante. So tunaingia yako, si ndio? Yako ni hii. Sawa. Wewe uko na WhatsApp, si ndio? So nataka wewe tuanze na WhatsApp. Rosemary ni nani?
Huyo ni rafiki yangu wa kazi.
Acha nione. 8:44. Ukifika useme. Funguo za story beba. Ni kweli, nimeona. Tom.
Tom bado ni mfanyakazi kwa kazi.
Anamuuliza, si unaona? Amemuuliza Dozi amefika? Akasema bado. Akifika mwambieni nakula hapa chini. Akasema uko sure utakuwa umefika? Akasema dakika 0. Niko kwa Pedi. Pedi ni nani?
Huyo ni rafiki yangu bado.
Sawa. Jerry.
Sasa huyo ni mwenye tulikuwa tunasomanga na yeye kitambo, lakini ni neighbor wetu wa job bado.
Oh, ni neighbor job. Jerry 001. So ana Long time. Tumia namba ya mama. Oh, sawa. Ni kweli. Winrose ni nani?
Hiyo ni mwenye tulipatana tu kwa plot, tulikuwa tunaishi kitambo.
Unapenda huyu demu wako?
Yeah, nampenda.
Na ni yetu, si ndio? We?
Yeah, my lover bird.
Na sinaona mnaitana babe na huyu demu. Sinaona huyo demu amekuita babe. Hata kama hukumuita yeye alikuita hivyo. Akasema hello babe. Akasema tu hello na ukaweka emoji za love. Niendelee kusoma. Unajua ni hiyo nini nimeona nikashangaa. Niendelee ama utamwambia venye iko? Ama mwambie ni nani? Winrose ni nani?
Si
Huyu ni nani mnaitana babe?
alikuwa neighbor. Lakini si babe.
Neighbor? Na mbona mnaitana hivyo ama unanicheza?
Mimi sikuchezi, ni rafiki wa kitambo bado.
Ama ulikuwa unakaa naye kitambo before nipate?
Hapana.
Na ni nini?
Sasa unaona tumegonga na yeye 3 years. Unaona siwezi nikakucheat.
So unaweza soma. Umesema bado mpaka sasa unasema bado humcheat. Si ndio? Ulipomtumia hivyo akakwambia Leo umesema uniweke kutu. Mimi nataka. Kutu ni nini?
Hiyo ni language ya kikwetu. Alikuwa anataka nimpanguzie nyumba vitu kama hizo.
We, unajua kutu ni nini?
Mimi si Mkikuyu.
Sawa, hata mimi sijui kutu ni nini. Leo umeamua uniweke kutu. Akasema tulia, nitakuja, kwani utoshekangi? Akasema hiyo si ya kutosheka. Mimi hata niulizwe naweza taka kila wakati unipeange.
Kupeana nini?
Sitashangaa. Acha. Wewe tuambie Winnie Rose nani wewe? Acha kusema. Mwambie kwambie, hebu jisomee hizo messages usione kama ni mambo yangu. Jiangalilie. Yaani kasichana wewe umesema Winnie Rose.
Uniruhusu ni nani? Juu sasa sikuamini.
Hebu nipe.
Alikuwa ni neighbor, si nimekwambia ni neighbor.
Na ni neighbor anatakanga nini kwako? Ni nini huwa anataka kwako? Ama ni nini huwa unampea?
Juu nimeona message hapa akisema uko kwako. Akamwambia yeye niko. Nikam akamwambia ngoja kidogo nisafishe, ni kuchafu. Akamwambia ni mimi nakuja kusafisha. Akamwambia ni mimi nakuja kusafisha, I'm your wife.
Sasa sikia. Kwa hivyo kuna mke mwingine ama umeoa?
Hapana, mimi sija. Si ni wewe ndo nilikuwa nangoja umalize shule. Hakuna mtu nimeoa.
Na ni nini mbona unanicheza?
Hakuna kitu kama hiyo. Labda kuna mtu alikuwa ashaitumia simu yangu. Lakini huyo ni rafiki yangu bado.
Na ni nani ulipea simu yako? Ni nani huwa mnatumiana simu pamoja?
Huyo msee wa job anaitwa Maina, ananga smartphone. Maina ananga smartphone.
Na sasa kama hana smartphone, kwani hawezi tumia button na kuchat huyo demu wake? Kwani lazima atumie hii yako?
Sasa juu anakuanga free na simu yangu, nampeanga.
I know, umeanza kunidanganya sasa.
Mimi siwezi nikakudanganya babe.
I know. No.
Hauniamini?
Ah, kuna ingine?
Siamini.
Ni sawa, nataka bado niendelee kukuuliza. Huyu ni nani? Sababu kuna message ambazo naona hazileti shangwe. Njoo nakwambia, by the way, sikufurahia venye hukutumia CD jana. Nilikwambia unafaa uni protect from pregnancy. Saa hii sitaki kupata mimba.
Na kwanza hata jana mlikuwa na yeye. Hai. Ni nini unanicheza zi?
Sikatai, jana kuna place.
Ni nini unanicheza? Mbona?
Jana kuna place nilikuwa nimempeleka.
Ah ah. Ati ulikuwa umempeleka? Ulikuwa umempeleka kama nani? Ni nani kwako?
Si nimekwambia ni rafiki neighbor.
Na sasa neighbor, CD imetokea wapi?
Hebu kwanza nipe simu yangu.
Tulia, tulia kiasi. Si ni pesa tunatafuta. Huyu ni Rose ni nani?
Si nimekwambia ni neighbor.
Ah ah, sioni vile unaweza date neighbor. Kwa nini unanicheza? Unadanganya ni neighbor.
Mimi sikwambie, sijasema nakucheza, mimi sikuchezi.
Neighbor kiaje?
Sina kufanyianga kila kitu.
Na si simu inaonyeshana, mbona yangu hujaona text mbaya?
Si nimekwambia simu yangu kuna mtu bado na anatumiaga sasa.
I can't trust you anymore.
Inaweza kuwa anatumianga na mtu mwingine.
I can't trust anymore.
Inaweza kuwa labda kuna mtu mwingine basi. Kama anasema ni mtu mwingine, ambia mtu wako. Huyu msichana anakupenda. Tumeangalia kwa simu yake tumepata akucheat. Sasa hii ni mambo gani naona kwa simu? Mzee.
Acha tu nikuambie ukweli.
Aha, na June ni nani? Kuna mtu amesave June.
June.
June, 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 June huyu.
Huyo bado ni rafiki. Huyo ni bestie.
Bestie.
Kitu yenye imenitigia kuingia hapo, nimeona emoji fulani hapo na hata ni 13 minutes ago. Ni kama hata tulikuwa tu hapa. Hiyo message hujafungua. Na ameweka ma emoji mingi sana. Hebu nipe hii mic. Huyu June ni nani? Mwambie June ni nani? Huyu mwenye umesave June na emoji za love.
Ni bestie bado. Tulikuwa tunasoma na yeye, alikuwa classmate.
Sawa, acha. Oh, acha nifungue. Hayu akasema hetu, uko wapi? Ukamwambia ndio niko Wete. Akasema na usikuwa umesahau kunibuyia bra, you promised me.
Sasa bra zimetoka wapi hapo?
Si ni rafiki tu alikuwa anataka kama ka surprise. Sasa
Surprise.
We.
Surprise unambaia bra.
Hata mimi nitaanza kusurprise watu.
Unamtoanga bra. Ndo umbaie.
hapana.
Mtu anabaianga mtu kitu anaweza mtoa. Sasa unambaia bra utamtoa.
Oh, mtu baia mtu kitu utoa. So hata ni yeye alibai juu yeye utoa.
Ipi?
Hii.
Hizi huwa hatoi, kuna zenye huwa anatoa.
Oh. Oh. We, mwambie ni nani? Mwambie ni nani? June, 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 June.
Si useme juu ni nani sasa juu huyo?
Si nakwambia bado ni rafiki huyo.
Rafiki ndo unambaia bra.
Kwa hiyo mtu hawezi baia rafiki, mtu hawezi gift rafiki yake.
Hebu angalia hii side tafadhali.
Gift ya bra.
Na wewe unakaa mpole my brother.
Gift ya bra.
Hapana, mimi si cheat.
Ah, sikia message kwa hapa. Akamwambia hata sijabai moja, nimekuletea mbili. Na akapiga picha, si ndio hizi? Ushaibaiwa bra kama hizo?
Babe, surely. Why you playing at me?
Sasa unajua
Nisaidie dakika moja, dakika tu moja, 1 minute. Mwambie kwa nini unamfanyia hivyo.
Mbona nicheza?
mimi sikuchezi.
Kama unataka tuanze hiyo life ya kuchezana ndo maisha ikuwe na furaha.
Hapana.
Na ni nini? Shida ni nini?
Hapana, mimi sikuchezi. Si mimi nakufanyia kila kitu.
Ai, mbona? Na kwani kunifanyia kila kitu? Kwani kunifanyia kila kitu inamaanisha unicheze juu unanifanyia kila kitu?
Hapana.
June akasema wao, kumbe unajua my favorite colors. Akamwambia naweza kuwa nimekaa na wewe for 7 years na sikujui. Wewe ulisema umekaa naye for
Tumemaliza 3 years.
Ui. Shagongewa wewe jua. Ndio hii message. Akamwambia sure you know me in and out. Aha. Alafu akamwambia na kuna rumors nilisikia ati unaonekana na kasichana fulani kashule. Huyu akasema aje, over my dead body. Kagani yako? Na ni kama kuna mtu alikuexpose. Si huyu ni nyinyi, ni kama kuna watu waliwapiga picha. Si huyu ni wewe huyu. Huyu akamwambia uliitwa cousin. Ati huyu anaitwa Joy na ni cousin yangu. We.
Surely. Mbona nicheza lakini?
Acha tu nikwambie ukweli, sikatai. Hiyo ndo alikuwanga demu wangu.
Alikuanga ama ako? Anakuanga 7 years.
Huyo ndo demu wako sasa.
Tulikuwa tumeachana, lakini tukarudiana.
7 years. Amesema naweza wewe ni hata ni wewe umesema naweza kuwa nimekaa na wewe for 7 years na sikujui. Na yeye akasema aje, unanijua in and out. Ni nani? June ni nani? Mwambie.
Hiyo ndo alikuwa mpenzi wangu. Tuliachana lakini tulirudiana.
Sawa.
Na kwanza unipe simu yangu.
Like somehow you have broken my heart now. Sioni haja ya kuendelea kukaa na wewe anymore. Juu sasa kama unanicheza, sasa unanicheza mbona ni nini? Ni nini unaweza pewa na hao wengine siwezi kupea ama ni nini nimekosa?
Shida ni hii, ni venye wewe ni mtoto wa shule, hiyo ndio shida.
Na kwani kuwa mtoto wa shule kuna shida? Sasa nikiwa mtoto wa shule ni nini sijawahi kupea?
Sisemi kuna shida.
Juu niko mtoto wa shule ni nini sijawahi kupea?
Sikatai.
Uko how old? Uko how old?
Niko 19.
Uko na ID? Sawa. Mbona unafanya hivyo mtu wako?
Haya.
Na hata imagine huyu mtu amenifanya nikose kwenda shule leo, nikuje kwenye hako na bado ananicheat.
Oh, mlikuwa mmekuja kumiti leo.
Eh.
Oh, hamkai pamoja ama unakujanga?
Zii tulikuwa tumechati usiku akaniambia mchana leo nisiende shule. Na mi juu nampenda nikasema sitaenda shule, I will cheat my parents, naenda shule na but sitaenda shule, hata bag yenyewe sijabeba.
Na si shule zimefungwa ama ni tuition? Ama uliwaambia ni tuition?
Yetu tulikuwa tunafunga leo.
Ongea na mtu wako ako hapo.
Mimi sikatai lakini mimi sikuwa nampenda bado. Juu unaona bado niko na mwingine. Sawa.
Sasa huyo mwingine angekupata na mimi, what could be the reactions? Ungefanya nini?
Juu sasa nimejua you don't value me anymore.
Sasa mimi sijui sasa juu.
Guy. Hebu kuja, hebu kuja kademu. Tycoon. Anza kujitayarisha, hebu kuja, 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 kuja. Sasa twende pale. Huku ni kama kuna mawe. Hii mawe ni mbaya. We, na usikaribie. Wewe. Kuulize.
Sawa, niombe mambo gani?
Kuna chat nimeona hapa. Imeseviwa doc. Unaona?
Sasa hii mambo gani hii?
Doc, daktari.
Siku anajitakia hii.
Akamwambia saa hii I want to give you advice.
Hata sijui ametoka wapi.
Akasema tell me doc.
We, nilikosea wapi?
Akamwambia venye tumepata result ziko hivyo.
Lakini mimi sikuwa nampenda.
Please make sure huja spread kwa watu wengine. Hata ningetaka kama uko na bibi ama girlfriend umlete pia tumwangalie hali yake. Akasema I'm not dating. Anakunywa dawa. Anakunywa dawa. Anakunywa dawa.
Ui, sasa nitafanya nini mimi? Nitafanya nini?
Kwani kuna shida?
We, we. Ama ninaona. Hey, hey, guy, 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 guy.
Ai, ai. Sasa ni nini unanifanyia shwari? Nitaambia nini watu wetu? Kwanza leta shati yangu.
Hebu nipe simu yangu kwanza.
Leta shati ya bro wewe. Leta shati.
Nipe simu yangu.
Ni nini wewe? Wewe tulia man. Ni nini?
Kwanza.
Ndio hiyo mic manze, umeangusha mic man. Usi man usi. Acha vita.
Nipe, nipe.
Nipe simu yangu.
Nipe shati ya bro.
Guy.
Nipe.
Hebu nipe hii mic. Nipe hii mic usiangushe.
Nipe simu yangu.
Wewe tulia. Tulia hadi wewe ni nini? Wewe tulia manze.
Oh my God.
Si tulie man. Tulia. Si tulie manze. Mbona unafanya hivyo?
Nipe simu yangu.
Unafanya hivyo kwa nini?
Nipe simu yangu.
Ngoja, hata wewe ngoja. Anaweza kupiga.
Nipe simu yangu.
Unafanya msichana hivyo kwa nini?
Sipigane. Sipigane, nipe simu yangu.
Umefanya huyu nini?
Nipe simu yangu.
Shati ni ya nini demu umechukua?
Ni ya bro.
Eh?
Shati ni ya bro. Nilikuwa nimemletea leo.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Bro, shika shika. Unaniangusha man. Shika shika. Chukua ndio hii. Ndio hii. Bro.
Unaenda wapi? After kunifanyia hizo vitu zote. Unaenda wapi? You have betrayed me.
Eh? Msichana. Huko unajua?
Sikuwa najua kitu.
Hajai kwambia.
Hajai niambia.
Huyu jamani aje anajifanya man. Anajua hivyo venye amefanyia huyo msichana si vizuri. Kisajwa ako na nguvu ananipiga. Kai. We? Msichana. Utafanya nini?
Sasa sina option nyingine. Sasa nitaambia nini watu wetu?
Kai.
Surely. Na umeniacha. Umeniacha. Rudi hapo wewe. Ah. Si urudi.
Sasa unataka arudi afanye nini?
Sinataka arudi tuongee. Sasa nitafanya nini?
We?
Sasa mtu ameniachia ugonjwa alafu ameenda hivyo.
Tycoon. Tycoon. Kubaya.
Mimi nashukuru.
Hebu kuja nikwambie kitu kasichana. Kuja, kuja. Hata tunaweza tafuta mahali. Tuke. Mimi nataka kuna venye tunaweza saidiana.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave.